Asubuhi njema hii leo, siku nzuri kabisa ya Jumanne, ni siku ya gazeti la Afrika Mashariki na kwenye matoleo yote mawili Daily News pamoja na Habari Leo. Mimi naitwa Brown Kalaita ndo ambaye nitakusomea vichwa vya habari katika kurasa za mbele za magazeti haya. Nianze na gazeti la Habari Leo, ukurasa wa mbele kubwa ni la uwazi kutawala kura uteuzi CCM, ni kwenye ukurasa wa mbele habari hiyo imepambwa kwenye gazeti hii. SADC yampongeza JPM usimamizi fedha, kwenye ukurasa wa 4 pia kuna undani wa hiyo habari. Aliyeua mke watoto ahukumiwa kunyongwa, ni wapi huko? Kwenye ukurasa wa 4 utaweza kufahamu kwa kina. Nchi zingine EAC kufungua anga Agosti, kwenye ukurasa wa 3 utaweza kuzifahamu hizo nchi zote. Lakini Ikulu Chamwino yafunika EAC Afrika Mashariki, ukurasa wa 3 pia leo kuna kinago baga cha habari hiyo. Ni muonekano wake hii leo kwenye ukurasa wa mbele inamuonyesha Rais John Magufuli akimsindikiza Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa baada ya mazungumzo yao nyumbani kwake Chamwino Dodoma. Picha hiyo inaonekana hivi leo kwenye gazeti hili la Habari Leo. Kwenye ukurasa wa michezo, habari kubwa, Emil akiri kuboronga, kocha wa Yanga huyo. Lakini ligi kuu kuendelea tena leo na Manchester City yaondolewa kifungo CAS kasi huko kwenye ukurasa wa 22. Lakini pia polisi ya muania kipa wa Rwanda kwenye ukurasa wa 23 utaweza kufahamu kwa kina kabisa habari hiyo. Muonekano wake leo, Habari Leo ukurasa wa michezo upo hivi. Upande wa gazeti la Daily News leo ukurasa wa mbele kubwa ni homa ya uchaguzi ya anza kupambamoto na Tanzania yapiga vita ugaidi. Lakini pia licha ya janga la corona, uchumi Afrika Mashariki wa imarika. Amezungumza hayo Benki ya Maendeleo ya Afrika, ni AFDB hawa. Kwenye ukurasa wa mbele leo Daily News muonekano wake ni huu. Kwa upande wa michezo kubwa leo ni kocha Simba asema Yanga ilistahili walichokivuna. Lakini pia JPM aagiza COSOTA kuhamia Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni. Lakini pia Samatta aingia ubia na Coca-Cola ili kuweza kuhamasisha vipaji kwa wachezaji wanaochipukia. Ni katika ukurasa wa michezo gazeti la Daily News leo ndo nahitimisha kukusomea vichwa vya habari. Mimi naitwa Brown Kalaita, tupo kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, na huko tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante.